Na uzito umeongezeka kidogo naona.
Uzito umeongezeka?
Au umeongezeka toka juzi. Nilikuwa na kilo 68 lakini imeongezeka kilo 3 na 71 hapo nilipo. Niko vizuri.
Jana Young Africans watani zenu wametolewa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya matokeo ya nyau nyau, wametolewa kutoka hatua ya makundi barani Afrika.
Kwanza nilikuwa nataka kuomba kupitia media zenu hizi kwamba nitoe tangazo kwamba yale makontena ya kalkuleta yale ambaye Engineer Hersi alikuwa ameyahodhi ameyachukua yale kuwagawia mashabiki wa Yanga nchi nzima, na Gharibu walikuwa wamechukua makontena bandarini ya kalkuleta yale wakasambaza nchi nzima, na shule zikakosa yale, yani zikakosa huduma za kalkuleta. Watoto wetu wameenda shule bila kuwa na kalkuleta. Kuanzia leo hii, kuanzia leo tunaomba yarudi bandarini, zigawiwe kwenye maduka. Mpango wa kuanza kuuza urudi mapema, tuanze kununua kalkuleta, kwa sababu kalkuleta zimeishia jana. Na tuliwaambia mpira ucheze kwa kalkuleta. Mpira umetiwa kwenye nini? Mpira umetiwa kwenye maabara, sio kwenye kalkuleta. Ukiuangalia mpira kwenye nani, kwenye kalkuleta utafeli, lakini mpira unatakiwa utie kwenye maabara kama alivyotia Pep Guardiola. Twende katika swala la pili.
Naona Young Africans kama jana angeshinda, angeshika nafasi 5 ya ubora barani Afrika, angewaacha Simba Sports Club. Na wasikia mlikuwa mmecheza mechi yenu.
Na ndio maana umesia, ndio maana kuanzia viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga mpaka wachezaji wa Yanga walikuwa wanatafuta kuwashusha Simba, sio kushinda mechi. Yaani wenyewe hitaji lao walikuwa washushe Simba, sio kushinda mechi. Sasa unapoingia na maneno na mambo mawili, ujue moja wapo itakupokonyoka. Umeelewa? Ilikuwa natakiwa yani wafesi akili zao zote kuelekea kwenye nini, kwenye ile mechi ile, umeelewa? Lakini wale walikuwa wanaangalia kuwashusha Simba kwenye lenki za kafu waende wao. Sasa jambo la kwanza ukija kuangalia wameingia katika mechi ile ile, umeelewa? Yani wameingia katika mfumo ule ule. Wamecheza na TP Mazembe hawana mabadiliko. Wamecheza na MC Alger mechi ya kwanza hawana mabadiliko. Yaani Yanga wana kopi moja tu. Yaani kopi moja. Wanasema gusa achia twende kwenu. Umeelewa? Twende. Na mimi niliwaambia jana kabla ya mechi, niliwaambia vipi hawa Waarabu wanavyokuja wenyewe wanachofanya wanahamisha goli, yaani goli lao wanalihamisha mlioni. Na Yanga wanaweza katafuta ile goli mpaka Mbagala asilipate. Na jana kimetokea pale. Yanga wametafuta goli waliangalia mpaka Mbagala imeshindikana.
Ongea na mashabiki wa Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba napenda kuambia kwamba vipi, wako katika mikono salama kabisa hapa, waje kwa wingi hapa, waje na familia zao pale, tutaburudika, tutaangalia mpira kwa raha kabisa. Na jambo kubwa kabisa hapa, Azam wanatuunganishia, wametuunganishia mawasiliano. Ina maana Kibu Dennis akifunga goli kule, huku tunavyoshangilia kule, Kibu Dennis anarudishiwa, mashabiki anawaona pale. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa na ni jambo la ahadi. Na vile vile kuna mambo ya rekodi nimeshinda kuniuliza. Mmeshinda kuniuliza mambo ya rekodi ambayo waandishi wa habari mmeficha vyombo vyenu vya habari, hamzungumzie rekodi za klabu ya Simba. Rekodi ya klabu ya Simba kwenye mechi moja, tumecheza mechi moja lakini tumeandika rekodi nne kwa mkupuo kwa siku moja ile. Tumecheza mechi na Bravo, tumeandika rekodi kwamba tumeivunja rekodi yetu ya 2003, tumeandika si rekodi ya 2025. Tumeweka rekodi, umeelewa? Rekodi namba 1.
Mzee Boy Paya, shukrani sana.
Ah, shukrani.